Mko salama? Jana tuliangalia kipengele kingine ambacho wakati mimi najifunza kuhusu masuala ya ndoa kilinifanya niliogopa sana ndoa. Kama una kumbukumbu vizuri, juzi tuliangalia kimojawapo kwamba Mungu ametuamini sisi kuwaandaa watu kwa ajili ya ufalme. Lakini jana tukaangalia kitu muhimu sana ambacho kiuasilia hatukukimaliza. Wangapi jana hawakuwepo? Mungu wangu. Okay. Sasa kipengele changu ambacho nataka nimalizie kinaanzia nilipoishia jana. Kwa hivyo niombe nitumie hata dakika 10 tu nifanye summary ndogo ya jana ili tuendelee. By the way, masomo ya familia bado yako mengi na mimi naamini hapa nyumbani huko wakati mwingine tutajifunza. Leo tutamalizia masuala ya familia na kesho tutaanza uwakili. Nikuombe pia usipange kukosa. Kuna vitu muhimu sana ambavyo vitatusaidia kwa sababu automatically familia ni uwakili. Jana tulianza na kitabu cha Wakorinto kama una kumbukumbu. Jana tulisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 13 fungu la kwanza mpaka la 12. Hiyo sura yote inazungumzia upendo. Yote ukiisoma Wakorinto wa kwanza sura ya Wakorinto wa kwanza 13 sura ya kwanza mpaka ya mwisho. Anajaribu kuzungumzia tu ukiwa na hiki na hiki na hiki, lakini ukikosa upendo ni kazi bure. Mfano fungu la kwanza anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Fungu la pili, tena nijapokuwa na unabii, yani nikiwa na unabii na kujua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuuambia mlima, kama sina upendo si kitu mimi. Tuliokuwa jana tuliliangalia neno upendo limetumikaje hapo kwa lugha ya Kigiriki. Tukaenda kitabu cha Wagalatia 5:22, wale ambao tulikuwa wote jana. Wagalatia 5 samani 5 fungu la Wagalatia 5 fungu la 22 na la 23. Ambalo Wagalatia 5 fungu la 22 na la 23 jana lilituambia hivi: lakini tunda la Roho ni upendo. Kuna mengine mengi yametajwa hapo, lakini ameanza na upendo. Na ukumbuke kwamba huo upendo alioanza nao hapo ndio ule tuliouona kwenye Wakorinto. Usipokuwa na huo, vilivyobaki vyote hata ukiwa navyo ni kazi bure. Kumbe unaweza usiwe na upendo, lakini kidunia ukaonekana una furaha. Unaweza usiwe na upendo, lakini kidunia ukaonekana una amani. Unaweza usiwe na upendo, kidunia ukaonekana ni mtu mwema, lakini hauna upendo. Kwa hiyo tukatafuta kujua kwamba ikiwa upendo umebeba maana kubwa kiasi hiki, huo upendo ambao unazungumzwa ni upi? Na kama una kumbukumbu vizuri, tulikuwa tunaangalia ingredient. Tulikuwa tunataka tuangalie, tunataka ndoa yenye upendo, lakini ili ndoa iwe na upendo tunapaswa tuchanganye nini na nini ili tuproduce ndoa yenye upendo. Tukasema neno lililotumika upendo ni agapel ama agape. Agape wanasema ni upendo ambao anao Mungu peke yake na unaitwa divine love. Jana tukajiuliza swali, kama ni upendo tu ambao anao Mungu na sisi tunahitaji upendo wa aina hiyo uwepo kwenye ndoa, je, tunaweza kuwa na upendo wa aina hiyo kwenye ndoa zetu? Kama una kumbukumbu wale tuliokuwa jana, tukasoma kitabu cha Warumi 5 fungu lile la 5 ambalo lilitusaidia sana, tukawa na safari ndefu. Linasema hivi: na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Jana nikasema hivi, watu wote duniani wana Roho Mtakatifu, na automatically kwa kuwa na Roho Mtakatifu tuna upendo wa kweli.
Kama Mungu alisema hivi, aya, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, maana yake alivyo Mungu ndivyo inavyopaswa awe mwanadamu. Jana tukaanza kuchambua hili neno roho wa Mungu. Wale ambao tulikuwa nao jana tukaangalia kuna roho mbili. Kitabu cha Rumi 8:16 anasema roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Ukiangalia herufi zimetofautiana. Neno roho wa Mungu ameandikwa kwa herufi kubwa na roho zetu sisi imeandikwa kwa herufi ndogo. Kwa hiyo mwanadamu ni roho, Mungu ni roho. Automatically sisi na Mungu tumefanana. Na ndo maana sisi sio watumwa kwa Mungu, sisi ni watoto. Kwa nini? Kwa sababu mtoto anashare kila kitu na baba yake. Kwa hiyo mwanadamu ni roho. Jana kwa wale ambao walikuwepo hapa tulisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la 23, likatutajia mambo matatu kama unakumbuka. Kwa Kiswahili anasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu. Neno la kwanza tuliliona nafsi, kiangalia kwa lugha ya Kiingereza ni soul. Akasema kitu cha pili, na roho zenu. Hizo roho zenu ni za binadamu, ambao kwa Kiingereza ni spirit. Akasema neno la tatu, na miili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Jana nikasema hivi, binadamu mmoja kama mimi niliyesimama hapa, nina vitu vitatu ndani yangu. Nina mwili, nina nafsi na nina roho. Kama tuko pamoja nipungie mkono. Haya. Jana nilileta hapa watu wanne nikafanya nao mfano. Naomba niwaonee kwaya ya vijana. Naomba vijana 8 kutoka hapo kwenu hapo. Gombeeni basi mpaka niseme basi. Wameshaamka wanne wanakuja, nasubiri wanne. Watano ameamka, wa sita ameamka, wa saba ameamka na wanane amemalizia. Naomba wote mjikusanye hapo, nitakuwa nawachukua taratibu taratibu. Hamjanikasirikia? Maana kuna mwingine sura tu mpaka naogopa kwa nini nilikuita bwana, usinikasirikie. 1 2 3 4 5 6 7 8. Kwa sababu ya kitu ninachotaka nikuongezee leo ni muhimu sana unielewe nilipoishia jana. Ni muhimu sana. Nisikilize, hii ni sayansi ya kweli kabisa ambayo Mungu aliitengeneza kwa mwanadamu. Kabla dhambi haijaingia, Mungu wakati anamuumba mwanadamu alichukua mavumbi ya ardhi, akatengeneza mwili wa nje, akatengeneza na mwili wa ndani. Ndio maana kama umesoma mifumo tulionayo sisi binadamu, nakumbuka tukiwa shule tulisoma digestion system, tulisoma respiratory system, tulisoma excretion system. Hivyo vyote hivyo ni physical, vinaonekana, ila viko ndani ya mwili, haviko nje. Ili uvione lazima uchanwe. Na ndio maana wengi wetu hatujawahi kuona vitu vya ndani vya mtu, ila walioviona walitucholea. Tunaviona, lakini madaktari ni vitu ambavyo wanaviona mara nyingi. Jana nikasema hivi, nafsi iko kwenye ubongo. Ubongo ni physical, lakini huu ubongo ni sawasawa na memory. Ndani yake ina soft ambayo haishikiki. Sasa jana nilipanga, nitawapanga wanne upande huu. Wanne naomba tujipange hapa wanne. Mchanganyiko tu wanne. Hata wakija wadada tupu it's okay. Wa kwanza afu wa pili, achianeni nafasi kidogo, watatu alafu wanne. Haya, na wanne wengine naomba mkae upande huu kama walivyokaa wenzetu hapa. Hata sitachukua muda mwingi leo. Pia leo ni Jumatano, tuna maombi, tupate muda wa kuomba wa kutosha leo. Ni siku yetu maalum wa Adventista wa Sabato. Naomba nidili na upande huu. Naomba nidili na upande huu wa jana, alafu nitahamia upande huu. Jana tulisema body ni hili hapa, umbile la nje, mwili unaoonekana huo unaouona ni huu.
Tukasema ndani ya ubongo mtu ndipo anapofikiria, kunaitwa nafsi ya mtu ndipo ilipo. Tukasema ni huyu, Kiingereza wanasema soul. Lakini mtu alivyoumbwa, hivi viwili hapa vilitoka kwenye vumbi la ardhi. Cha tatu hakikutoka kwenye vumbi la ardhi. Kama una kumbukumbu, hivi tulisema ni made. Made tukatafsiri kwamba ni kukitengeneza kitu kutoka kwenye kitu. Kwa hiyo mtu alitengenezwa kutoka kwenye ardhi. Hiyo inaitwa made, haitwi create. Lakini cha pili ambacho ni material Mungu aliyoyatumia kumtengeneza mtu, akampulizia pumzi ya nini? Ya uhai, akawa nafsi. Kwa hiyo mtu, naomba mshike huyu mwenzio na mwenzio mshike mwenzio. Huyu ndio mtu. Huyu aliyekatwa hapa hivi, huyu ni mtu. Yaani mimi Pastor Peter ninayetembea nina hizo pati ndani yangu. Na hizi pati zinafanya kazi pamoja. Siku moja tukija kujifunza nitakuja kuwafundisha jinsi dunia inavyoiharibu jamii. Mmewahi kusikia hivi vyombo vya habari vinaitwa media? Media iko hapa kwenye nafsi na inaathiri hapa. Na hapa ndipo wanapocontrol. Ukisikia hata watu wanamuziki wanasema we sell our soul, tumeuza roho zetu, ama tunachukua roho zenu. Wanachochukua ni hiki, wanachukua ufahamu wetu, maana hapa ndipo mtu alipo na hapa ndipo mtu anapofanya maamuzi. Asubuhi niliwaambia hivi, mtu hana wazo lake, ila ana either wazo la Mungu au la shetani. Yeye anaamua awe upande gani. Mwili hauna makosa, mwili unarespondi unachotumwa na hii nafsi hapa. Nikawapa mfano jana, nikasema naweza nikasimama hapa sasa hivi, ninachokifikiria kwenye kichwa changu wewe huwezi kukifahamu mpaka mwili ufanye. Na mwili ili ufanye unatumwa na ili eneo. Kwa hiyo mimi naweza nikakaa hapa naangalia hapa juu ya meza, lakini wewe hujui nataka nifanye nini. Lakini kile ninachotaka nikifanye, nikisha kiamua ndani ndipo nafanya kwa vitendo. Labda mimi nilitaka ninyanyue hivi iPad na kuirudisha, lakini wewe hujui. Kwa hiyo mwili wenyewe una respond. Kwa hiyo utagundua mwili wa nje na nafsi yetu na roho iliyo ndani yetu inategemea sana maamuzi yetu ili i take in charge, i control. Sasa jana tukasema mwanadamu alipoumbwa akawekwa kwenye bustani ya Edeni. Bustani ya Edeni maana yake ni presence of God. Kwa lugha nyingine, roho wa Mungu akajifungamanisha na roho ya mwanadamu. Shikana na huyu tena. Kwa hiyo roho wa Mungu amejishikamanisha na sehemu ya mtu inayoitwa roho. Kwa mantiki hiyo, huyu ana upendo unaitwa divine love, ama upendo wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ana sehemu ya nani? Ndiyo yule anayesemwa sasa kwenye kitabu tulichosoma, kitabu cha Warumi 5:5, ya kwamba roho iko ndani yetu, Mungu ameshatupa. Kwa hiyo sisi upendo aliokuwa nao Mungu ndio upendo tulionao sisi. Bwana Yesu asifiwe. Hili ndilo kusudi Mungu alilokusudia tuwe nalo. Lakini swali ni hili, kwa nini sisi kwenye ndoa zetu tuna mapurukushani na upendo haupo? Sasa hii ni Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Naomba uniruhusu nihamie Mwanzo 3 huku. Mwanzo 3 kuna mwili, kuna nafsi. Mshike mkono mwenzio. Huku sitasema sana, inafanana na kule. Kuna nafsi, kuna roho. Mshike mkono mwenzio. Sasa nisikilizeni Wakristo wenzangu. I like this. Hiki kitu ninachofundisha mimi mwenyewe nakipenda. I don't care kama wewe ukipendi. Katika viumbe wote Mungu aliowaumba, kiumbe mwenye mwili, mwenye physical body ni binadamu peke yake, waliobaki hawana. Malaika hawana mwili ila wana structure. Structure ni umbile linaloonekana, alishikiki. Mfano wingu, unaweza kulishika? Ila ukiambiwa ulichore unaweza, kwa sababu lina umbile. Body, mwili unaoshikika ni wa binadamu, unashikika. Shetani ambaye ni malaika naye ni roho. Mungu aliitoa dunia yetu. Wale mliokuwepo siku ya kwanza nilisoma kitabu cha Zaburi 115 fungu la 16 kwamba Mungu mbingu ni ya kwake, dunia amempa nani? Mwanadamu. Mnakumbuka? Kwa hiyo hii dunia aliyompa mwanadamu, anayepaswa kutawala kwenye hii dunia ni kiumbe mwenye mwili. Sisi binadamu Tuna mwili, tuna sehemu ya maamuzi na tuna uwepo wa, yani sisi tuna bahati sana, yani ndani ya wakati mmoja tuko invisible, tuko na visible katika wakati huu. Tupo ulimwengu unaoonekana na unaweza kuwa ulimwengu usioonekana. Ndio maana ndugu zake na Yusufu walishindwa kumuelewa Yusufu. Yusufu akaeleza vitu ambavyo vipo kwenye ulimwengu usioonekana. Wakati Yusufu kalala, Mungu akamwambia kwa nini kamuumba. Mungu kamwambia wapi? Kwenye nafsi ya Mungu roho ikajifungamanisha na roho ya Yusufu. Yusufu kwenye akili yake akapewa taarifa zipi? Bwana, wewe utakuwa mtu mkubwa sana na ndugu zako watakunyenyekea. Yusufu kwa wema wake akawaeleza ndugu zake kutoka kwenye mdomo kwamba msinione hivi, mimi sio mtu wa mchezo mchezo, naenda kuwa mtu mkubwa sana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Ametoa vitu softi, ametoa visipoonekana akaja kuvisema kabla havijaonekana, akatoa unabii kabla havijatokea. Na wakati ulipofika, kile Yusufu alichoonyeshwa na Mungu ndani yake kilitokea kwenye maisha yake. Kama unanielewa nipungie mkono. Ndio maana binadamu, you must be careful, kwa sababu chochote unacho decide kina impact. Ndio maana Methali nasema unavyowaza ndivyo. Sasa nisikilize. Shetani haruhusiwi kuingia kwenye dunia yetu. Nisikilize vizuri mpaka mwisho. Kwa nini? Hana mwili. Ili aingie kwenye dunia yetu lazima apate mwili. Anaupata wapi? Ndio kitabu cha Mwanzo 3 utasikia anaanza kuelezewa aliyompa mwili. Naye nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote aliowafanya nani? Angalia Biblia yako. Ukiishia naye nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote aliowafanya Bwana Mungu, utaona kuna koma. Naamini umeiona kwenye Biblia yako. Hapo anazungumziwa nyoka, kiumbe aliyeumbwa na Mungu. Lakini ukitoka kwenye koma kunakofuata utasikia anasema akamwambia mwanamke. Nyoka alivyoumbwa alikuwa aongei, aliongea sio nyoka, ila ugeni ulio ndani ya nani? Nani amenyelewa? Nipungie mkono sasa. Kwa hiyo shetani, sijui Biblia haijasema walikubalianaje na nyoka, lakini shetani kwanza aliingia ndani ya nani? Ya nyoka. Kwa hiyo mama yetu wakati anatembea, kumbuka mama yetu anatembea akiwa single. Wale mliokuwepo kwenye hili juma nimeifundisha sana neno single. Nikasema in a simple way, neno single ni mtu wa pekee asiye sawa na wengine na amekamilika, ambaye tafsiri yake amejifungamanisha na Mungu. Kwa hiyo huyu ni single, amekamilika. Shetani akaingia kwa nyoka, akakutana na mwanamke akiwa single, amekamilika. Sikiliza, mwanamke aliambiwa kabisa na Mungu kwamba kichwa chako ni mwanaume, mwanaume kichwa chake ni Yesu, na Yesu kichwa chake ni Mungu. Kwa hiyo taarifa zozote Mungu alizotaka ziingie duniani, Mungu alimjulisha Adamu, Adamu akamjulisha mke wake. Mke wake haruhusiwi kupokea taarifa kutoka kwenye chanzo kingine chochote isipokuwa mume wake. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa hiyo taarifa za Mungu kabla dhambi haijaingia wakiwa hapa zilikuwa zinatoka kwa Adamu ndio zinakuja kwa mwanamke, na Mungu alichagua, hakupangiwa. Haina maana Adamu ni bora kuliko mwanamke, no, ila Mungu aliweka hiyo formality. Unajua dhambi inaanziaga mbali. Ngoja niwaambie, shetani ni very intelligent. Ukitaka kujua, nenda kasome kitabu chetu kinaitwa Review and Herald cha mwaka 1985 kama sikosei. Chapter inayosema Without Excuse inasema hivi: God made him good and beautiful as near as possible like himself. Yaani kwenye viumbe wa Mungu, kwenye viumbe ambavyo Mungu ameviumba, akitoka Mungu mwenye nguvu na uwezo na akili, alikuwa anafuata Lucifer. Very intelligent. Shetani anajua kabisa huyu mtu hapa siwezi kumuongopea. Nisikilize vizuri ninakokwenda. Huyu mtu hapa siwezi kumfanya afanye dhambi. Kwa nini? Kajifungamanisha na Mungu. Kwa hiyo ili huyu mtu atende dhambi, cha kwanza ambacho shetani anapaswa afanye sio kumuongopea. Cha kwanza ambacho shetani anapaswa afanye, anapaswa kwanza avunje hii connection. Maana hii asipoivunja, shikana, asipoivunja huyu mtu atendi dhambi. Angalia aliivunjaje. Shetani akaanza kuvunja, hakuanza na dhambi, ila akaanza kuvunja ile connection. Aliivunjaje? Akamwambia mwanamke hivi, eti Mungu amesema msile miti yote. Kumbuka mwanamke ameambiwa hivi, taarifa zozote unazipata kutoka kwa nani? Ya, ni watu ni nini? Kwani tarehe ngapi leo?
Mwanamke ameambiwa taarifa zozote mimi Mungu nitampa Adamu, Adamu atakupa nani? Kwa hiyo wakati mwanamke anakutana na nyoka, nyoka anamwambia hivi, eti Mungu kasema, mwanamke ilibidi akimbie na asifanye conversation zozote na nyoka. Kwa nini? Kwa sababu taarifa anazopaswa azisikie na kuzipokea ziwe zinatoka kwa Mungu, kwa mumewe, ndio zinakuja kwa nani? Angalia kosa la mwanamke. Watu wanaangaliaga dhambi ya mwanamke. Kosa la mwanamke, kitendo cha mwanamke kukubali kuongea na nyoka, connection ya Mungu ndani yake ilifanyaje? Kama umenyelewa nipungie mkono. Imeingia vizuri kichwani, eh? Huyu mtu kaenda against. Angalia, nabadilisha mfano ili uelewe. Huyu ni Mungu, huyu ni Adamu, huyu ni mkewe. Mungu akiwa na taarifa anamwambia Adamu, Adamu anamwambia mkewe. Maana yake source ya taarifa ni Mungu. Adamu anasema kwa mkewe na kizazi chake. Na huu ndio mfumo. Kwa hiyo taarifa ilikuwa inatoka huku inaenda wapi? Lakini angalia sasa hivi hawa wanataka kumtuma Mungu. Yaani nyoka anavyomwambia Mungu kasema usiwe kula, usiwe na wasiwasi. Maana yake ameenda anti-clockwise. Mwanamke apokee taarifa, alafu mwanamke awe Mungu amweleze mumewe, alafu mumewe ndo amweleze nani? Nani amenyelewa? Nipungie mkono. Ah, ni watu sijui kama inaingia kichwani ninachokisema. Kwa hiyo mwanamke alipoambiwa tu, kitendo cha mwanamke kuambiwa eti Mungu amesema, ilipaswa pale pale mwanamke asijibu, asiongee, akimbie kwa mume amuulize, hebu nieleze, kuna ugeni wote tunao leo? Maana taarifa Mungu alivyozipanga zinapaswa zitoke wapi? Kwa baba, kisha kwako, ndo kwangu. Maana mimi nimekutana na nyoka leo ananipa taarifa kinyume na taratibu za nani? Ni wakina mama, tuko pamoja. Mmetutesa, Mungu anawaona. Ngoja niwape mfano wa duniani. Ngoja niwape mfano mbaya muelewe huu. Kabla hujatenda dhambi yoyote ile, ni lazima kwanza shetani avunje connection yako na Mungu. Angalia, unaweza ukapanga ukasema hivi, mimi sasa nahitaji kuwa mwaminifu, sitaki tena dhambi, nataka nijifungamanishe na Mungu. Na kwa kweli umeamua na Mungu amekushika. Alafu utashangaa kwenye simu yako inaingia message ya yule ex wako wa form 3. Utashangaa kama message kama imeingia, parakacha, alo. Hata sio kosa. Na wewe utajibu pale chini, alo. Angalia message inayofuata. Wiki hii nakuja da. Hiyo sio dhambi pia. Na wewe utajibu karibu. Hiyo nayo sio dhambi. Inakuja message inayofuata, sina kwa kufikia. Haleluya. Hiyo nayo sio nini? Angalia wewe sasa hapo, akishasema sina kwa kufikia, wewe mjadala utaanza. Ah, so dogo huyu. Ah, poa, mimi nitamsaidia tu kwa kufikia, sio shida. Utakuta unamjibu, usijali, I will take care. Wewe, don't worry, I will take care. Hivi mpaka hapo umetenda dhambi? Lakini angalia, uwepo wa Mungu unatoka taratibu kwa uhakika. Dada anakuambia naye, kwa hiyo nitalala wapi? Nitakuchukulia hoteli. Mimi mwenzio Dar es Salaam naogopa. Kwa hiyo nitalala peke yangu. Kidume, ukumbuke ni ex wa form ngapi? Na hujaonana naye, na wakati anachat hivyo nawe umeshaangalia status yake. Yaani umeenda kwenye profile umemzoom na ukaikuza picha, ukaipunguza, ukaanza kuzoom baadhi ya maeneo za. Hapo huko mwenyewe kitakachotokea utaambia usijali, I will see what to do. Mpaka hapo hujatenda dhambi. Kibaya zaidi, huyu binti akija unaweza mpaka ukampeleka akakuinsist kwamba sasa mimi siwezi, ukamuongopea mkeo kwamba kesho tunatakiwa twende Dodoma, kuna vikao vya kiserikali. Kumbe wewe ni wa wapi? Kwa hiyo dhambi haianzi dhambi mpaka uwepo wa Mungu kwanza ufanye nini? Usidili kwanza na dhambi, dili na chanzo. Kwa hiyo ukiona tu amekwambia nakuja Dar es Salaam, karibu, nitafikia wapi? Karibu nyumbani kwetu. Wewe una kwako na mkeo? Mwambie karibu wapi? Atakwambia mkeo, unaambia kwani ana shida gani? Unakuja kumuua? Wewe si ni mgeni unakuja. Maana yake una cut off. Mwanamke alikuwa anajua hivi ni maongezi tu ya kawaida, lakini shetani adili na maongezi ya kawaida, ana broke connection. Alivyokata yale mahusiano, mwanamke akala tunda. Angalia kilichotokea. Mwanamke alivyokula tunda tu, Mungu, roho ya Mungu akatoka na roho ya shetani akafanyeje?
Sasa kuna kashetani, roho wa Mungu, nafsi na mwili. Kama umenielewa nipungie mkono. Kumbuka huyu ni mtu wa kitabu cha Mwanzo, shikana mkono. Huyu ni kitabu cha Mwanzo 4, Mwanzo 3. Huyu roho, shikana mkono, shikana mkono. Huyu ni mtu wa kitabu cha Mwanzo ngapi? Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Mwanzo 1 na Mwanzo 2 huyu hapa. Huyu ni wa Mwanzo 3. Wa Mwanzo 1 ana upendo wa Mungu automatically huko ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu yuko connected na nani? Wa Mwanzo 3 hana upendo ila ana msisimko. Yeye ka connected na nani? Na Lucifer. Huyu hana upendo. Niliwaambia juzi kuwa makini mwanaume akikwambia anakupenda. Kwa sababu kuna wakati neno halina maana moyoni. Yaani anakuambia mimi nakupenda hakuna kama wewe, lakini moyoni anasema wewe jichanganye tu. Jichanganye. Na wakina dada nikisema hivi mnanielewa, maana mmelizwa kwa kweli. Wewe ulimwamini na ukajiachia. Hivi umewahi kujitupa kwenye bahari ukiwa una uhakika kina chake ni kirefu eh? Ukajiachia pwata. Ndio wanawake wanavyofanyaga. Kuna wakati wao wanaongea na mwili. Ngoja niwaambie, usidili na mwili. Mwili kwa wakati una pretend nakupenda, hakuna kama wewe, mimi na nele lele lele lele. Lakini unachopaswa uangalie, huyu yuko connected na nani? Sasa nisikilizeni, chukua Biblia yako nikuonyeshe kitu ambacho nilikisema Jumamosi. Na mzee mmoja aliniuliza, alinifuata nje akaniambia, Pastor, una maana gani hili fungu? Naomba leo nilitolee ufafanuzi. Na aliyeniuliza, na bahati nzuri nimefurahi yupo. Chukua kitabu chako cha kile tulicho Matthew, Mathayo 19. Umefika? Ambapo msingi wetu wa somo tulidili nao kuanzia fungu la 3. Kuanzia fungu la 3. Sikiliza vizuri, kuna kakitu kazuri hapo katakusaidia. Naanzia fungu la 3. Fungu la 3 linasema hivi: basi Mafarisayo wakamwendea wakamjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Sikiliza, wakati wanauliza hili swali hawako kwenye Mwanzo 1 na Mwanzo ngapi? Anauliza akiwa wapi? Ni watu sijui mmechoka. Haleluya. Anauliza akiwa hapa. Angalia yeye anachohangaika nacho, anahangaika na talaka. Lakini hapo walipo tatizo sio talaka, tatizo ni huyu. Halo? Angalia, hata wakipeana talaka bado kuna matatizo. Maana tatizo sio karatasi ya kutoka serikalini, tatizo ni huyu. Samanini, wengine wananielewaga vibaya. Huwaga nawaambia watu, ogopa kuoa au kuolewa na aliyeachika au aliyeacha. Halo? Kuna watu hapo wamenijadili. Kwa hiyo pastor, tusiolewe tulioachika. Unatuonaje? Lele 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 lele. The truth is truth. Ukweli ni ukweli tu, it doesn't matter. Angalia wanaoachana, sikiliza. Wakiwa hapa kabla Yesu hajajibu, Yesu akajibu, lakini Yesu hakujibu hapa. Angalia Yesu anajibu hivi. Akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba Mwanzo ngapi? Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Yesu azungumzii ndoa hii. Yesu adili na ndoa hii. Yesu karudi kwenye ndoa yake aliyoianzisha yeye. Anawaambia hivi, akajibu akasema, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo alimuumba mtu mume na mtu mke? Yesu anaendelea kujibu. Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Yesu anazungumzia Mwanzo 1 na Mwanzo 2. Yesu anaendelea fungu la 6, hata wamekuwa si wawili tena, bali hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliowaunganisha Mungu mwanadamu asiwate. Shida iko hapa. Yesu anapomalizia aliowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Yesu hazungumzii hawa. Yesu anazungumzia hawa hapa. Sasa wao hawajui Yesu anazungumzia wapi. Wao wako huku wakamuuliza swali lingine, wako huku wanamuuliza swali lingine, fungu la 7. Wakamwambia, jinsi gani basi Musa aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha?
Wao wanazungumzia hapa, hawazungumzii wapi? Ngoja niwaambie hapa madhara yake. Sikiliza vizuri. Madhara ya hapa ni haya. Musa aliposema achaneni, tatizo la hawa sio kuachana, ila Musa naye ni mtu. Hawa tatizo lao wamejifungamanisha na shetani. Musa hawezi kumtoa shetani ndani yao. Hata afanyeje hawezi. Utakubaliana na mimi. Hawa hawajakosea walipooana, wamekosea kabla hawajaoana. Nani amenielewa nipungie mkono? Aliyenielewa nipungie mkono. Wengi hawajanielewa. Ngoja nirudie. Kwa nini wamekosea kabla hawajaoana? Wao baada ya kujitafuta kwanza wao ni wakina nani, wao wametafuta wenzao waoe. Binadamu mara baada ya dhambi, single, niliwaambia mwanaume au mwanamke anaitwa single, maana yake ana mahusiano binafsi na nani? Kwa hiyo Hawa, huyu ni mtu mmoja, ana uwepo wa shetani ndani yake. Kabla hajaoa anapaswa kwanza atoke, atoe huu uwepo, uje uwepo wa nani? Kabla hajafanya nini? Lakini shida tulionao sisi tukiwa hapa hapa tumekuwa controlled na tamaduni. Tamaduni zinasemaje? Wewe una miaka mingapi? 25. Oh baba, siku zinaenda. Wenzio ameolewa, mwangalie Anita ameolewa, mwangalie Mwajuma ameolewa, hata mtoto wa mama nane wa kanisani ameolewa. Mwanangu unanitia aibu. Huyu binti anasema sasa imetosha, ngoja na mimi nikaolewe nitafute heshima. Lakini anakwenda kuolewa akiwa hapa, hayupo nani? Unaionaje hiyo ndoa? Kwa hiyo Musa pale haongelei tu ndoa. Musa anaposema achaneni, yani hawa waachane wasiachane ni wale wale. Sijui kama umenielewa. Waachane wasiachane bado ni mtu yule. Yani wakiishi pamoja mgogoro, na wakiachana kila mmoja ameondoka na mgogoro wake. Yani ningekuwa napenda kuwasumbua watu hapa, ningewaita wengine watatu hapa nionyeshe sasa ndo wameoana afu wanaachana. Angalia kwa mfano, ngoja niwagawe hivi kwa sababu nyinyi mtaelewa. Mfano, kata hiyo, kata huo mkono, mshike huyu. Huyu ni mwanamke na mwanaume. Hebu assume zile nafsi zote ziko ndani. Yaani huyu ni mtu, ana nafsi, ana roho na ana uwepo wa shetani. Sasa huyu kafungamanishwa na nani? Na shetani. Naomba nikubadilishe kidogo. Nenda hapo. Alafu binti njoo hapa. Kidogo tu tutarudi. Na wewe shika, huwezi jua ya Mungu shosti, mshike. You never know, you never know. Unaweza kukuta mwanaume akaanzia hapa hapa kama pastor alivyosema. Unaona hawa? Angalia. Hawa wote wawili, huyu ni shetani, huyu ni mtu. Kumbuka hayuko Mungu ila kafungamanishwa na nani? Huyu naye ana kashetani, huyu mwanamke. Halafu hawa wawili wanapendana, wanaoana, shikaneni. Hivi umeshaanza kunielewa mgogoro utakaokuwa hapa. Huyu yuko controlled na roho mchafu, huyu yuko controlled na roho mchafu. Unategemea hapa kuna amani? Hivi hawa watu wakija kwako wakakwambia, "Pastor tusaidie, ndoa inatutesa," unawasaidia nini? Angalia sasa, wakibaki pamoja mgogoro. Ukiwaambia achaneni, kila mtu aende kwake, kila mmoja anaondoka na mgogoro wake. Sijui unanielewa? Yaani huyu kaondoka hivi, hajaishi, yuko vile vile. Shetani yupo, maisha yake ni yale yale. Alafu eti anakutana na binti mwingine. Badilishaneni hivi. Badilishaneni hivi. Mshike mkono huyo mkaka na wewe. Huyu kijana badilika huko. Huyu kijana kaachika kwenye ndoa. Kilichomfanya aachike, ana shetani ndani yake. Shika, nimekwambia huwezi jua ya Mungu. Kilichomfanya aachike, ana shetani ndani. Halafu anashukuru. Anasema namshukuru kweli Mungu, yule mwanamke angeniua. Mimi nakwambia ningekufa. Kumbe ajui shetani alikuwepo huku na kwake. Anakutana na aka kadada, ni kweli kasabato, kweli kabisa, kwa nje kanavaa nguo mpaka wapi? Nywele zake pambano kuu, si mnajua gari sha. Yaani ni wale ambao mpaka ukimwangalia hivi, unajua kuna wasabato tumepitiliza mpaka unavovaa upendezi, eh? Yule ambaye kweli yani tena anaimba kwaya, kuna ncha wanapimiwa za nywele. Akisimama hapo anasema yule ndio mwanamke. Ngoja nikwambie, ukweli wa mtu hauko kwenye muonekano. Leo tuna watu wana muonekano wa kidini, lakini trust me, wana dini ila hawana mwenye dini. Hawajajifungamanisha na mwenye dini, wako na shetani, na shetani hana shida na wewe ukipretend nje. Yeye ana shida na wewe uwe wa hovyo. Huyu kijana akija kanisani atamuona huyu binti atasema hivi, afadhali nioe huyu. Huyu katoka huko ana matatizo, anakuja kukutana na huyu dada. Kitakachotokea watakaa tu miezi mitatu minne, mgogoro utaendelea tena. Samanini, msinyelewe vibaya. Wengi wanaoachana huwa wanaendelea kuachana.
Wewe chunguza. Nenda kachunguze. Walioachana ambao waliacha mara moja akaoa ni wachache. Na nikifika hapa nawaambiaga wanandoa, ogopa aliyeachwa. Mfano, hawa ni mke na mume. Kinachowagombanisha, shetani kamshika huyu kwenye uongo, shetani kamshika huyu kwenye hasira. Wakiachana, huyu anaondoka na hasira zake, huyu anaondoka na uongo wake. Wametatua mgogoro? Wametatua? Huyu akikutana na mwanamke mwingine akamuoa, uongo bado uko pale. Huyu akikutana na mwanaume mwingine akaolewa, hasira ziko pale. Haujatatua mgogoro. Ndipo Musa alipowaona hivi, shikana huko. Musa alipoona hivi akasema, ninyi mnanichosha tu, maana hapa hakuna ufumbuzi. Sasa achaneni. Kwani mchoshe mibabu wenu na mambo mengi? Musa ni binadamu. Musa akasema msinchoshe, liwalo na nini? Halafu leo kuna watu wanasimama kabisa, Pastor, hata Biblia imesema tuachane. Tunaachana tukiwa kwenye dunia ipi? Angalia Yesu akawajibu. Hii Biblia tatizo letu wa Sabato tunaisomaga tukiwa na matatizo. Yaani ukiwa una shida ya ndoa ndo unaanza tena unatafuta mafungu yanayokuencourage. Eli maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Mungu usiniache. Hatusomi kwa kutafakari. Angalia Yesu akawaambia hivi, fungu la 8. Akawaambia Musa kwa sababu ya ugumu wa nini? I like that. Hivi umeelewa hilo fungu? Yesu akamwambia kwa sababu ya ugumu wa nini? Alikuwa anaongelea, mshike shetani. Alikuwa anaongelea wewe, hata Musa nipige na sarakasi ni kazi? Nani sasa anaelewa tunachojifunza? Kama unaelewa nipungie mkono. Ni kwa sababu ya ugumu, kwa sababu hata nifanye nini mimi hapa sitoboi. Angalia pia, Mungu hawezi kuingilia kumuokoa huyu mtu mpaka huyu mtu aamue kuokolewa. Ndipo Musa akasema nimechoka na mimi ni mtu na mambo mengi za kufanya. Sasa sikilizeni, mkitibuana achaneni. Akaunda na mabaraza ya wazee. Mtaanzia kikao kwa wazee wale, mtakuja hapa, mimi nitawasainia hati ya ndoa. Hawa watu wakashukuru na maisha yakawa hivyo. Sasa aliyeanzisha ndoa yake akaja. Angalia aliyeanzisha ndoa yake. Yeye akasema aliyeunganisha Mungu. Swali. Ulihamia kwa mke huyu, eh? Rudi kwa mkeo. Sogea huko kidogo. Sikiliza vizuri, natumia hii mifano uelewe. Labda nikiongea hivi unaweza usielewe. Aliyowaunganisha Mungu, sikiliza vizuri. Huyu kwa sasa hivi ni roho wa Mungu. Mfano jamani, msielewe vibaya. Huyu ni roho wa Mungu, huyu ni binti. Shikana mkono na roho wa Mungu. Huyu ni mkaka, huyu ni roho wa Mungu. Wameshikana nini? Hawa ni Mwanzo moja na Mwanzo ngapi? Wakijiunganisha hawa kwenye ndoa, kawaunganisha nani? Kawaunganisha nani? Mungu anasema hawa wasiachane. Alo, hawa wasiachane. Na kwa taarifa yako hawaachani. Kwa nini? Mama ana Mungu, baba ana nani? Ndio maana niliwaambia mwanzo, kabla ya kutafuta mke, tafuta mahusiano na nani? Kabla ya kutafuta mume, tafuta mahusiano na nani? Na nikamwambia maana ya single ni mtu na Mungu. Mungu alianzisha uhusiano wa kwanza, alikuwa Mungu na Adamu. Na wakati anamtengeneza mwanamke, Adamu alipigwa usingizi, Mungu akabaki na mwanamke peke yake, mwanaume akiwa hayupo. Kwa hiyo Mungu anahitaji mahusiano binafsi na mwanaume. Mungu anahitaji mahusiano binafsi na mwanamke. Alafu sikiliza, sio mtu atakayesema nataka mke, ila Mungu akiona ana mahusiano na mwanaume, Mungu akiona ana mahusiano na mwanamke, maana kajifungamanisha nao, Mungu mwenyewe atasema hivi, and God say is not good for a man to be, maana yuko qualified. Ni watu sijui kama mnaelewa. Lakini sasa shosti, sikiliza, hii ndoa haiachani, tuhamie huku. Hawa wameunganishwa na nani? Wameunganishwa na shetani. Niliwapa mifano 80, msinielewe vibaya. Leo kuna watu mmekaa hapa mlishaharibu ndoa zenu, mnaporekebisha sipo unapopaswa urekebishe. Huyu binti akiwa peke yake yuko na shetani kabla ya kuolewa. Akikutana na mimi kwa sababu yuko na shetani, namtongoza, ananikubalia, nalala naye, tunaachana. Utasikia anaanza kusema akikutana na mwanaume mwingine anatongozwa, nakupenda pia, ila wanaume mnaumiza, na ex wangu huyo. Na mwenyewe anaona sifa kusifia kwamba alikuwa na nani. Hivi unajua mtu akikwambia ana ex, maana yake bado hana Mungu. Huyu kijana Anampenda huyu binti. Amia huku kijana, amia huku baba we. Mshike mkono. Huyu kijana anampenda huyu binti, lakini yuko na shetani, yule yuko na shetani. Kabla hawajaoana wanaanza kulala pamoja. Mshike mkono. Hawajaoana wameanza kulala, wanazini. Lakini hawa, huyu na huyu, no sex until. Lakini hawa wameshapiga mazoezi ya kutosha. Yaani hata siku ya ndoa hawamachigi haraka kwenye ndoa. Utaona wanawahi wapi? Tun, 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 tun. Unakuta mwanaume, twende babu wetu kawazuge tu, maisha afanyeje? Na hata akimwangalia ashtuki, twende bwana we tuwapige tuwazuge. Lakini mwanaume ambao kweli alikuwa mwaminifu hajalala na wewe, siku ya ndoa lazima mchungaji akwambie punguza nini? Utakuta ton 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 ton. Unaambia we baba taratibu. Na akitembea utakuta anamwangalia binti, anambia we leo utajua hujui. Twende. Na hata hapa ukianza mchungaji ukianza kwenye viapo anatamani akutangulie. Wewe fuatilia ndoa, utakuta wanaume wa hivyo wanakoseaga na viapo. Utakuta anasikia kwa raha zote, kwa shida yote, kakazana kwa shida zote na kwa shida. Yeye anachotaka mambo yafanye nini? Sasa angalia hawa wawili wanakuja mbele yangu mimi mchungaji niwafungishe. Ngoja niwaambie, ndoa haifungishwi na mchungaji. Trust me. Ndoa haifungishwi na mchungaji. Sikilizeni, acheni huu ujinga. Hata ufunge ndani ya jengo hili la Magomeni lililowekwa wakifu, sio qualification ya ndoa yako. Qualification ya ndoa yako ni personal relationship with God, not building. Hawa wakija kwangu wenyewe wanajua wananiongopea mimi. Labda mimi nitawauliza, mmewahi kuimba kwaya? Aka. Kwani pastor wanaimbaje? Tufundishe. Kumbe wakati huo ni makonki, mimi mwenyewe sioni ndani. Halafu mimi nitasimama pastor, nitaanza. Haya mwanaume nifatishe. Mimi Peter John, na ananifatisha. Mimi Peter John. Namtoa huyu mwanamke. Mungu anaangalia faili sasa la huyo mwanamke anayetwaliwa. Kwamba okay, ni nani mele? Anafunua. Mbona walishalala hawa ni malaya wawili wamekuja mbele zangu. Kwa hiyo jamaa na hapa aende na malaya. Mungu anasema mimi hapa sifanye nini? Baba watu anarudi kwenye ndoa yake. Mimi Pastor Peter nimekazana. Sema utanifuatisha ninavyosema. Ananifuatisha mpaka mwisho, lakini ndoa yao haijafungwa na nani? Maana ni malaya wawili wamekuja mbele ya kanisa kutuzuga. Hawa hata wakiachana na waachane tu, maana wakiishi pamoja wakiachana kote ni hasara. Sasa samanini, msinielewe vibaya. Nikuulize wewe uliachana na mwenzio, unajionaje? Uko hapa, uko huku? Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Siwezi eti wewe mwenzetu uko wapi? Hapa kule. Leo duniani watu wanahangaika na vitu ambavyo sio ndoa. Mimi zamani kabla ya kujifunza haya mambo nilikuwa wanandoa nawafundishaga siku mbili, siku moja. Kama mliniona leo nilikuwa na wanandoa hapo nje. Mimi sasa hivi kwa mfano wale wa nje tuna session nao. Tunaanza session ya kwanza siku 18, tuna session ya pili siku 16. Ukijumlisha ngapi hizo? Na ndoa yao ni tarehe 25 mwezi wa 5. Kwa sababu nilikuja kugundua mimi mwenyewe nabeba hatia. Sasa hivi mimi sikufungishi ndoa uje leo kesho tufunge. Lazima haya uelewe. Niliwafanyia semina ya namna hii, haki ya nani niliumia, ndoa haikufungwa. Tukiwa tunaendelea na semina nikaona tu dada anaanza, "Pastor, mimi naona tuache. Tuanze tu upya." Wazazi wakanijia juu. Pastor umetuharibia, tumeshalipa. Nikamwambia mimi nimeharibu nini? Nielekezeni nilikoharibu. Yule dada akamwambia, kabisa alichotufundisha pastor mimi huko ninakokwenda sio. Nimeamua ni heri nibaki mwenyewe ama Mungu sasa aniongoze nipate mwenzi. Hapa najua nimekaa na watu wengi, wako watu hapa wamekaa wananisikiliza na waliachana. Trust me. Wewe ulikuwa una matatizo, sio mwenzio. Na mwenzio alikuwa na matatizo, sio wewe. Maana wote wawili mlikuwa na ugeni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakubaliana sasa na mimi. Kuna sehemu tunakosea. Sehemu gani? Sisi tunafundisha sana ndoa, ila hatufundishi, sogea kule kidogo, hatufundishi ingredient. Hatufundishi ni material gani tuchanganye ili tutengeneze mkate, ila sisi tunafundisha mkate. Utakuta mchungaji na akili timamu yuko kwenye ndoa. Mwanamke, Usimnyime baba. We kwenu ulikuwa huli. Mwanaume, mwanamke, mwekee baba maji ya kuoga, mchanganyie na iliki. Nani alikwambia hivyo vinadumisha ndoa? Na ndio masomo yetu ya leo. Hivi unajua leo sehemu kubwa sana watu wanafundishwa ngono baada ya kufundishwa ndoa. Utakuta kabisa kwenye makambi. Hata na mimi nilikuwa huko, mchungaji kakazana. Sasa kuna sehemu za ukitaka kuna sehemu tumekazana kabisa. Wenyewe akili mwetu tunajua tunafundisha ndoa. Na akili nasema hivi, eti watu wakiwa wanalitenda tendo la ndoa vizuri, ndoa inadumu. Who told you? Nani amekwambia mkitenda tendo la ndoa vizuri inadumu? Uongo. Mnaweza mkalitenda mnaita vizuri, inategemea naye wa control ni nani katika huo uzuri wa tendo. Sijui umenielewa. Kama na wa control shetani kuna uzuri wake. Mtapiga sarakasi na vikorombozo kibao. Ila mko na nani? Lakini nisikilize, sijui kama itaingia kichwani mwako. Aliyetengeneza enjoyment kwenye tendo la ndoa ni nani? Ni nani? Mwanamke aliyejifungamanisha na Mungu, mwanaume aliyejifungamanisha na Mungu, wakioana automatically enjoyment inapatikana, kwa sababu anayejua wapi abonyeze ili enjoyment ni producer aliyoproduce product, ambaye ni nani? Producer aliyoproduce product ambaye ni nani? Ndiye anajua wapi kutamfanya huyu mtu afikie kunakotakiwa afike. Lakini hapa tulipo, shetani hajamuumba mtu na hajui abonyeze wapi. Kinachotokea watu wanaanza kuelekezana.
Niliona kwenye TV walifanya hivi kwenye TV, kwenye nakwambia nimeona.
Mungu atusaidie. Samanini niwasogelee karibu kabisa. Wakina mama kwenye chicken alafu party. Mnaendaga kufundishwa nini?
Na mnatusumbua. Leo tuna chicken party, usiku wa kufundwa tuenda kumfunda.
Unaendaga kumfundisha nini?
Mume wako akirudi asikukuta umevaa manguo mengi. Unajua ndo muda anafika, piga kanga yako moja iloeshe. Alafu akifika mpitie mbele, muulize utakula ndo ule au unakula ndo utakula.
Wamama kabisa wenye akili timamu, Mungu atusaidie. Wengine ni wababa. Niliwahi kupata invitation mimi nikafanya training kwenye hiyo event. Nilikuwa pale, I shocked. Nilikuwa nimekaa hapo mpaka nikasema kumbe ndo kunafanyikaga hivi. Nikasema mimi nikisimama hapo mbele nitavuruga ndoa za watu. Kabisa nilijiona mimi nikisimama hapo nikafundisha kweli kabisa nitawatumbukiza hawa watu nyongo. Nikamfuata aliyenialika, baba samahani. Mimi ninapanda pale lakini hints zangu zitakuwa za namna hii. Nipande au? Akaniambia ngoja. Wakaitana pembeni, akaambia mchungaji unaweza ukaenda. Na mimi nikafanyaje? Nikaondoka zangu. Tunamfundisha mtu pika chakula kizuri. Jamani, kuna hoteli. Eti mpikie mwanaume, weka onga mchuzi mixer, usisahau eliki. Akirudi amechoka, mkande mgongo. Unamkanda lakini yuko na nani? Hebu achia hapa. Kamshika shetani. Alafu unakanda nini? Unarekebisha nini sasa? Haya, kamshika shetani, alafu unapita. Unasaidia nini? Shetani yeye amekuwa intelligent, leo anatuharibu sana. Mi kama kuna kiumbe simuogopi, ila ameiharibu dunia. Na nikwambieni, shetani amewin. Leo hii kuwafanya watu warudi hapa is not a joke. Sio kitu rahisi. Na hata mimi najua naongea na watu wengi hapa, lakini najua kabisa watakaorudi hapa ni wachache sana kati yenu. Kwa sababu inahitajika sacrifice. Kwa sababu hapa naongea na watu ambao mna udhaifu wa uzinzi, unakucontrol, haucontrol wewe. Umeshakuzidia, haupendi kuzini. Naongea na watu walevi mbwa hapa, ila kanisa halijui. Yawezekana naongea na mtu hapa ana kitu fulani kibaya, kukiacha hicho kitu mpaka uje uwe hapa sio kitu rahisi. Mimi ni waombe ambao hamjaolewa, baada ya kutafuta mtu atakaye kufaa, please mtafute huyu jamaa. Mtafute huyu jamaa, you will be safe. Maana huyu jamaa atakuletea aliyekuwepo tena kwake.
Na ninyi wawili mkikutana mtakuwa na amani. Asanteni sana. Mnaweza mkarudi. Mungu awabariki. Nyi wakaka mkitoka hapa msije mkawaambia wenzenu kama pastor alivyosema. Leo ni siku ya mwisho. Kuna mtu ana swali kama mawili moja then nifunge. Saa 1:09. Naomba mkono kama yupo, kama yupo basi niombe. Asante. Namshukuru Mungu hakuna hata mmoja. Naam, aya. Naomba nisaidie, ni mmoja tu nimemuona. Nisaidie kumpa cha kuongelea. Ni huyo tu mama, kisha tutakuwa tumemaliza. Leo wazee wetu wa kanisa pia wana kikao, beta tu wape muda wa kutosha. Karibu mama.
Asante mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Swali langu ni dogo tu, naomba kufahamishwa. Kuna rafiki yangu, yeye alichumbia na akatoa mahari. Mimi nikaongea naye kuhusu habari ya kufunga ndoa kanisani, kwa sababu wote ni Wasabato. Mwanamke ni Msabato na mwanaume ni Msabato. Lakini yule kaka akasema yeye hahitaji kufunga ndoa kanisani. Akitaka kufunga ndoa yake anakwenda bomani. Alafu pia hataki sherehe kwa sababu sherehe zinaleta utenganisho katika ndoa. Sasa basi, kilichonifanya nistuke na kuuliza hili swali, wale watu tayari wana mtoto. Sasa kila nikimuuliza kwa habari ya ndoa bado anasisitiza vile vile. Mchungaji, naomba unisaidie ili huyu mtu nikapate kumrejesha katika Bwana.
Mama, sijui kama jibu langu litakuwa nzuri, lakini jibu la kwanza, usihangaike, huwezi kumrejesha.
Amina mchungaji.
Anayeweza kumrejesha ni Yesu.
Amen.
We ni mtu kama wao. By then sijafundisha hicho kitu, lakini ningekuwa na muda ningefundisha kwamba kuna watu unakuta wanakutana, wanazaa, wanaanza maisha, alafu baadaye kuna kipengele tunaitaga kubariki nini?
Bariki ndoa.
Sasa kwa kweli mama, ni somo refu kabisa, na unaona ninavyofundisha, nikili-entertain saa hizi hapa litanishinda. Nachoweza kukwambia tuwaombe.
Sasa mchungaji, mimi najaribu hata kufunga na kuomba. Nikimaliza kufunga na kuomba, baada ya siku mbili tatu nikimpigia simu, kwa sababu hayuko hapa Dar. Nikimpigia simu jibu lake ni lile, nifanyeje sasa?
Endelea, ombeni bila, tuungane mama.
Niache au kukoma?
Tuendelee tu mpaka Mungu atakapoamua. Hivi unafikiri kati ya wewe na Mungu yupi anaumia zaidi?
Ni Mungu anaumia zaidi.
Na amewaacha wako hai mpaka leo. Wewe unahangaika na nini mama yangu?
Ni rafiki yangu sana.
Hata kama wewe sehemu yako ni kuomba tu mama. Wewe, mimi na wewe tuendelee tu kuwaombea. Sasa nini kitatokea kwao? Sisi tuendelee kufanyaje?
Amina, asante mchungaji.
Asante. Mungu akubariki. Jamani, nawashukuru sana.
Amen.
Mungu awabariki. Niombe tusimame tuombe. Na niombe rafiki yangu, maana tukimalizaga kuna ule wimbo. Sasa sije nika you may uwe hapa jirani. Jamani, leo ninapoomba naomba tuombee haya mambo machache tuliyojifunza. Ninajua kuna ndoa nyingi hapa, hiki nilichojifunza kimekuumiza sana. Na hakika kabisa kuna watu wakati naendelea umejuta kabisa kwamba kwa nini nilikosea kiasi hiki bila kujua. Lakini ngoja nikwambie neno zuri tunapokwenda kuomba. Mungu anasema hivi, yasiyowezekana kwa wanadamu bado hatujakosea. Yawezekana ulikuwa hauna hii elimu. Kuna watu waliacha na kuachana kwa sababu hawakujua. Na Mungu hawezi kukujaji kwa kutokuwa kwako na uelewa wa hili jambo. Hebu anza leo upya. Mwambie leo Mungu upya kwamba it's okay. Nilikosea, sikufanya sahihi, lakini mimi nataka nianze na Bwana upya leo. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuombe. Asante Mungu wetu mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni. Kristo, tunamuomba Roho wako Mtakatifu ashuke ndani ya kila mtu. Nina imani uwepo wako ndani ya kila mmoja wetu utajenga ndoa zetu kuwa salama. Ikiwa Kristo tulianza kwa kukosea, leo umetufunda na kutuonesha uathiria wa mambo yanavyopaswa yawe. Naomba sana baba yule na mama yule leo wakawe na kikao cha kuanza upya ndani ya familia yao.
Ikiwa wako mabinti na vijana waliokosea mara nyingi, wasijikinai na kuona ya kwamba hawafai mbele zako. Hebu Roho wako Mtakatifu mwenye kuweza kuuisha na kutujenga upya, akatutengeneze tukaanze upya pamoja nawe. Tusiishi tukiwa na focus ya kuoa na kuolewa, lakini tuishi malengo yetu makubwa yakawe mahusiano binafsi na wewe. Na Kristo, tunapokuhitaji ukae ndani yetu, usituache. Na utakapokaa ndani yetu tufanye kuwa watu wema, tukiwa hatujaoa, na hata siku utakaporuhusu tuingie kwenye hii taasisi ikawe baraka, maana tutaingia kwenye ndoa ulioianzisha katika bustani ya Eden. Kristo, likiwepo lolote ambalo sijaliombea, ambalo ni haki yako kututendea sisi watoto wako, tuko tayari kulipokea katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
E Bwana, naomba niongoze njia yako iwe wazi, kwa kuwa wewe peke yako unaniweka salama. Amen. Basi tunamshukuru mchungaji kwa somo zuri la kuturejesha tena katika madhabahu. Bwana na akubariki sana. Mpaka hapo ndipo tunafika tamati ya kipindi cha leo, na tunawashukuru wote mliotenga muda, online viewers tunawashukuru kwa kuwa pamoja nasi toka mwanzo mpaka mwisho, lakini nazidi kuwakaribisheni nyote tena katika kipindi kingine hapo kesho asubuhi. Tuna kipindi cha Magomeni Sunrise Blessings ambacho kinaanza majira ya saa 12 kamili mpaka saa 1 kasoro robo. Kama unaenda kazini, pitia hapo upate hizo baraka. Lakini tunaendelea tena na wiki hii. Kesho jioni tutakutana tena saa 11:30 kuendelea na wiki hii ambayo kesho msisitizo utakuwa juu ya swala zima la uwakili. Kwa hiyo karibuni sana, na sasa hivi tunapoondoka ni tutakuwa tunaongozwa na kinanda, lakini kesho karibuni sana tuweze kubarikiwa kwa pamoja. Mungu aweze kuwa pamoja nasi na tukutane asubuhi na wengine tukutane yale masaa ya jioni. Mpaka hapo, alamsiki, muwe na jioni njema.
Imbisha